Amna kitu cha hatari kama ikiwa ni salama ukijifanyia mwenyewe.
Brother Msumali umepita, so unapita, umeshapita.
Na mshangao wa kawaida usiotisha. Kwa mfano, na hii hapa sarafu nitaiweka huku hivi, nikija kufanya hivi huku tulikoiweka haipo. Hebu angalia kwenye mfuko wako wa t-shirt huo. Angalia kwenye mfuko wako wa t-shirt. Toa kilichomo.
Yes, bana, nafungua kurasa nyingine ya Stories za Town. Mimi naitwa Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye skrini yako anajulikana kama Danson TK. Sasa leo majirani, nimepata nafasi ya kukutana na mshikaji ambaye anafanya magic. Jamani, mfanya mazingaombwe kwa Kiswahili tunaita hivyo eh. Na najua kuna maswali mengi sana mmekuwa mkijiuliza kuhusiana na mazingaombwe. Hivi mazingaombwe ni uchawi au ni nini? Lakini pia mimi pia na maswali ya hivyo hivyo ambayo nadhani wewe pia unayo kuhusiana na mazingaombwe kama ni uchawi au ni nini. Na leo nimepata nafasi ya kukutana na mshikaji ambaye anafanya hizi mazingaombwe, ni magicians, mwana mazingaombwe. So utapiga naye story nyingi sana kuhusiana na mazingaombwe, vile ambavyo wao wanafanya ni uchawi, lakini pia tuta experience vitu ambavyo yeye atatuonyesha, na mimi hilo nataka ni prove kama ni uchawi au la. Mwamba anaitwa Boom Shakalaka, kama ambavyo unasikia jina lake ni Boom, so muda wote anakilipua na nini, mambo yanaenda. So kaa nami, kitu ambacho nataka kufanya ni kusubscribe hapo chini ili uendelee kuwa kwanza kupata mastori yote ambayo tutakuwa tukikusogezea hivi karibuni. Bro, mambo vipi?
Kama kawa.
Toka mwingi.
Fresh kabisa.
Jina lako tu kwanza, Boom Shakalaka, linastua. Hili lina maana gani?
Boom kama lilivyo ni boom, yani mlipuko wa kitu kikubwa pa. Kwa hiyo mwili mdogo lakini yanayotoka ndani ya huu mwili ni makubwa. Boom. Na
Hilo ni jina lako la kweli au ni nickname?
ni jina la kazi. Na jina la kutafutia ugali wengine wanasema. Naam.
Jina la kwenye vyeti ni nani?
Nataka kulijua kweli? Unajua sijui kulitaja. Na unajua naficha jina halisi ili nisiwachanganye, niwachanganye nyumbani wasijue huyu ni nani huyu. Yaani wakisikiaga tu kuna kijana anaitwa Boom Shakalaka, wasitaki kufuatilia kiundani, ila jina halisi ni 1 2. Okay. Jina halisi ni Pastor Pasco. Naam.
Wewe ni mwana mazingaombwe, magician. Nyumbani wanajua kama unafanya kwa sababu unasema jina lako hutaki nyumbani na nini, wastuke tu hilo boom na nini. Nyumbani wanafahamu kama hiki ambacho unakifanya?
Sifanyi mazingaombwe.
Okay, unafanya nini?
Nafanya kiini macho. Unajua tukisema mazingaombwe ni kitu tofauti. Nafanya magic na mazingaombwe sio Kiswahili cha neno magic. Mazingaombwe ni mchawi. Sema anakuwa anatisha tisha na anaweza kuwa anatisha lilizi hapa hivi kajichapa bega moja imekaa hivi nini, ndo mazingaombwe. Lakini mimi nafanya kiini macho. Na kama ni mazingaombwe basi nitakuwa stylish, mtu tofauti, stishi. Kwa ni mwana kiini macho na sio mazingaombwe. Na
Kipindi ambacho tupo mashuleni, shule za msingi, kuna wale wana mazingaombwe wanakuja wamejichomeka visu, mapanga, panga linatokea huku, ile ndo tunaita mazingaombwe, right?
hapo tuko kwenye ukurasa mmoja, yale ndo mazingaombwe, hiki ni kiini macho. Naam.
Kidizani kama bado sijapata tofauti kubwa sana ya kiini macho na mazingaombwe, kwa sababu kile ambacho wanakifanya pale baadaye wanarudi kwenye hali zao za kawaida. Tofauti iko wapi?
Tofauti ni kwamba nahisi mazingaombwe hapo kwa ajili ya kutisha. Ndio maana wale wa zamani watakwambia nakubadilisha kuwa chura, lakini kiini macho kipo kwa ajili ya kuburudisha. Ndio maana kazi yangu mimi ni kuhakikisha sikutishi bali na kufurahisha na kuburudisha kwenye kile unachokitazama. Ndio maana mwana kiini macho utamkuta yuko kwenye events mbalimbali. Hapo simaanishi matamasha. Unajua kuna tofauti ya event na tamasha. Event ni vile utamkuta mtu ana perform labda kwenye party, labda kuna kikao, labda conference nini, lakini matamasha ni ule unamkuta sasa mtu jua liko kali linapiga pale, yuko anaruka ruka anacheza na yale ndo matamasha. Lakini kiini macho ni kwa ajili ya events, huko jukwani umesimama smart, classic nini, kitu kama hicho.
Hicho ambacho unakifanya ni kipaji au ni kitu ambacho umejifunza?
Kipaji kilichoboreshwa. Yaani kipaji kilikuwepo afu kikaboreshwa. Kwa hiyo ni kipaji kilichoboreshwa. Naam.
Kabla sijapiga story nyingi, ningependa kwanza unifanyie hicho kiini macho kwa sababu bado naweka ile tofauti ya Mwana Mazingaombwe na kiini macho. Nifanyie hicho kiini macho ambacho huyu ambaye anakitazama pia naye aweke tofauti, kama bado anajaribu kuwazua kiini macho na mazingaombwe ni nini, tofauti yake iko wapi?
Okay, usijali. Ili niweze kutofautishia, nitakufanyia vyote kwa wakati mmoja. Nakufanyia mazingaombwe na nitakufanyia kiini macho. Nitaanza na mazingaombwe ili ujue tofauti. Ukiona kwanza tu hivi lazima ustuke. Sasa huu hapa tutakutoboa wewe, leta mkono.
Utanitoboa mimi?
Hauumii, leta mkono.
Acha masia.
Amini, ni mambo ya imani. Amna. Kitu cha hatari kama ikiwa ni salama ukijifanyia mwenyewe.
Brother, msumari umepita, so unapita, umeshapita.
Na hiki ndio tunaweza kusema ni mazingaombwe. Kwa mtazamaji mwenyewe una fanya hivi kidole. Fanya kama unashika. Alafu shika msumari. Ushike. Ushike tu. Ushike kabisa kwa nguvu.
Okay, hapo ambapo walipita kuna tundu au ni
Ni pua, sasa sijajua kuna nini lakini ni pua.
haya ndo tunaita?
Haya ndo mazingaombwe.
Nionyesha sasa kiini macho inakuwaje.
Kiini macho kipo kwa ajili ya kuentertain tu mtazamaji unayetazama uweze kuburudika na mshangao wa kawaida usiotisha. Kwa mfano, na hii hapa sarafu nitaiweka huku hivi, nikija kufanya hivi huku tulikoiweka haipo.
Can you do that again? Hem kwanza nionyeshe tena, labda sikuona vizuri. Ishike vizuri. Lakini pia unatazama, hebu angalia vizuri kile ambacho anakifanya, tuone kama tunapiga au ni vipi.
Aha. Okay. Sogeza microphone, unaiona?
Yes, naiona vizuri.
Hii hapa.
Yes.
Nikija kufanya hivi
Yeah.
nitapuliza, naipuliza. Okay, baada ya kupuliza nikija kufanya hivi na nikazungushia peni yetu kwa juu. Okay, leta mkono wako. Nikija kufanya funua kutoka kwenye kizibo.
Okay. Mimi hii video itabidi ni rewind baadaye niangalie vizuri kilichofanyika. Haya ndo tunaita
Hiki ndo kiini macho sasa, magic. Naam.
ni kipaji, lakini pia kilichoboreshwa. Umeboreshaje? Kinaboreshwaje?
Kuboreshwa. Kuboreshwa ni kufanya mara kwa mara, kuangalia kwa wengine jinsi wanavyofanya na kujaribu mara nyingi. Ndo maana ya kuboresha. Naam.
Uligunduaje kuona kipaji hiki?
Niligundua baada ya kuwa mzito kuongea na mademu.
Okay, uligundua baada ya kugundua we ni mzito kuongea na madem. How?
Unajua kuna ile umekaa sasa nilikuwa sijui niko darasa la fulani hivi sasa nikawa ni mzito naogopa kwenda kumtokea dem fulani, nikasema sasa siwezi kwenda kumtokea huyu dem, lakini ngoja nijaribu huenda na kitu, nijaribu kufanya kitu ambacho kinaweza kikawa impress madem, kikafanyeje. Kwa sasa nikaona hapa sasa pole pole hapa hivi nikaanza kuangalia hivi nini naweza nikafanya mbele ya dem akawa impressed. Nikakumbuka nishawahi kuona movie moja. Jamaa alienda kwa dem, alikuwa na kitambaa akapiga hivi kabadilika kuwa ua. Nikasema sasa tunaanzia hapa hapa. Mdogo mdogo nikawa najaribu, unakosea, unajaribu, unakosea, unajaribu, unakosea, unajaribu, unakosea. Baadaye nika kumbe kuna hiki. Nikawa nikiona mtu akifanya magic, nikimwangalia kupitia yani kile alichokifanya, na mimi najaribu, unakosea, unakosea mpaka unakuja kupatia. Na huo ndo ulikuwa mwanzo wa mimi kujua hiki kitu.
Okay. Trick ni kitu ambacho unakifanya, unachanganya akili ya mtu. Yaani sielewi kitu ambacho kimefanyika shilingi ikaenda huku. Nini ambacho kinafanyika? Ni kitu gani ambacho unakifanya mpaka shilingi inatokea upande wa pili, msumari unapita kwenye pua moja kwa moja na nini? Nini ambacho unakifanya? Kitu gani ambacho unakisoma kwa mtu mpaka asiweze kugundua kitu ambacho unakifanya?
Unajua anasema sayansi ni majaribio yaliyofanikiwa.
Lakini nyuma yale majaribio yaliyofanikiwa kuna mafanikio mengi nyuma yametokea yaliyoshindikana yani. Wanamchukulia mfano nani yule sijui na nani aliyegundua balbu yule sijui alitengeneza akajaribu mara sijui 9900 ngapi, kwa inategemea kila ale kosa walijaribu mara nyingi kwa ndio hivyo, wanajaribu mara nyingi. Mara ya kwanza nilikuwa naweka msumari puani, unakuchoma unaacha, unaweka, unakutoboa kidogo unatoka damu, kidonda kinapona, unajaribu tundu jingine la pua. Kwa ni majaribio tu unajaribu hivi na hivi. Kwa ni zoezi la kujaribu na kushindwa, kujaribu na kushindwa mpaka ukija kujua sa kuna siku kwenye ile formula uliyotumia kwenye kujua.
Kuna watu wanaamini kuwa kiini macho au hizi mambo ya magician, magic na nini ni masuala ya kichawi na vitu kama hivyo. Hii imekaaje?
Mtazamo. Unajua kila mmoja na mtazamo wake. Na huwezi kubisha mtazamo. Kwa mfano wewe hapa hivi, unaamini unachokiona au unachokisikia? Likishakuja swala la imani, unaamini unachokiona au unachokisikia?
Nadhani ninachokiona.
Unachokiona. Basi nimekuonesha hapa hivi nimefanya hiki. Ulichokiona hapa hivi ni uchawi au ni nini? Ulichokiona muda sio mrefu ni uchawi au ni nini?
Majukwaa kama ya Cheka Tu, sikufuatilia vizuri, nikaa najiuliza ulisimama kama mchekeshaji au kama tunahitaji mzee wa kiini macho.
Twitter hivyo yeye kufanyia lugha nani rahisi, niite hivyo mtu wa Mazingaombwe. Ni kweli nimesimama na nimesimama muda mrefu pale. Niliingia pale kama mshiriki kipindi kile cha Comedy Search, nikaingia pale. Nikawa nachanganya comedy na magic, nachanganya comedy na magic, comedy na magic. Ndio ilikuwa njia yangu ya kuingia pale kupitia ile shindano la Comedy Search.
Na matarajio yalikuwaje mara baada ya kutoka pale?
Sijatoka bado nipo. Bado niko. Matarajio yangu ni kuendelea kuwa pale pale na kuwa mkubwa zaidi ya hapa. Ndio matarajio yangu.
Mi bado natamani kuona hizi trick ambazo unazifanya zaidi ili tuendelee ku approve watu utofauti wa Mazingaombwe na hizo trick ni
Bado unatamani kujua tofauti.
yes, sio mimi tu, hata huyu ambaye anatazama pia. Yes, hem tuonyeshe.
Fanya hivi sawa. Nyoosha mkono wako unyoke kabisa vizuri kabisa. Yes, ilo usinifikie, ukae hapa hivi. Alafu utafanya kitu kimoja sawa. Nitachukua hii sarafu sawa. Alafu kunja mkono. Kaza kabisa, urudishe nyuma kidogo kama hapa hivi. Nitajitahidi mimi sawa. Nitairusha hii sarafu, kaza mkono. Nataka iingie ndani ya mkono wako. Kwa hiyo kaza mkono isiweze kuingia ndani ya mkono wako. Sawa. Niweze kuirusha kwa hivi, kuna hatua mbili za kufanya. Hatua ya kwanza sawa, nitaweka mkononi mwangu, alafu baada ya kuweka mkononi mwangu nitaisugua au nitaiminyaminya, alafu nikishaiminyaminya nitahakikisha ni ndogo kwamba haionekani. Alafu nitaichukua, alafu nitaituma. Ni matumaini yangu iko mkononi mwako. Leta hivi mkono, nisuguse. Alafu fungua kidole kimoja kimoja taratibu. Fungua. Huenda ulikaza sana mkono, ila hamna shida. Na mimi huenda ulikaza sana mkono au nilivyoituma nimekosea shabaha. Kwa imeenda sehemu ndipo sipo. Hebu angalia kwenye mfuko wako wa t-shirt huo. Angalia kwenye mfuko wako wa t-shirt. Toa kilichomo.
Umenipiga. Okay, naomba niliwahi baadaye. Okay.
Naam.
Hii umefanyaje?
Nimefanya magic.
Okay. Labda mimi sioni vizuri. Mimi nataka udondoshe comment hapo chini na uniambie jamaa alivyofanya. Mimi sijastukia mpaka sasa hivi. Naona jamaa ananipiga za kichwa. Okay. Kuna nyingine labda ambayo unaweza ukatuonyesha tukiachana na ile.
Nyingine. Hizi ni karata. Utachanga kwa sababu nikiwa nazo mimi naweza kusema nimeweka mpangilio maalum kwa atachanga. Na anachanga Yesu, uchangaji wake unaonekana kabisa ni kijana ambaye alijaribu kucheza kamari akashindwa baada ya kupigwa hela nyingi. Hamna shida.
Sasa tutafanya kitu kimoja. Sawa. Utachagua karata, chagua karata moja, afu usinionyeshe. Wala usitaje, iangalie, uoneshe kwa watazamaji, mimi nisione, ukimaliza niambie.
Mmeona karata hii hapa tumeichagua sasa. Sawa. Tayari. Okay, sihitaji. Nifunike?
Nisione namaanisha.
Sawa, sawa. Nimeshaifunika.
Afu naiomba.
Sawa.
Nitaishika vizuri kiasi kwamba tutaisukuma ndani. Sawa. Kwa kuwa huwa hujashika mkono, hujashika mic, basi tatumia huu mkono unyoshe. Sawa. Sasa tutafanya kitu kimoja. Nitaliweka hili bunda hapa hivi mkononi mwako, alafu funika. Yaani weka hivi mkono juu. Alafu nikija kupitisha mkono juu kwa kusema boom shakalaka, kuna mabadiliko yatatokea. Uligusa karata hii moja, toa mkono.
Okay.
Tukija kuzitandaza hivi karata zetu, tutaona karata zote zimechanganyika cha kwanza, alafu zote zimeangalia upande mmoja, isipokuwa karata moja ndio imeangalia upande ambao. Ichukue karata. Na hii ndio ilikuwa karata yako.
Oh, mimi sielewi ujue. Okay, haukuiangalia karata na wengi tulikuwa tunaona hivyo. How do you know kuwa karata hii ndio ambayo niliichagua?
Hili bunda la kwangu, karata uliyoigusa ni tofauti, kwa hiyo ni inakuwa tofauti na karata zangu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba ni magic. And it's all about magic, kwamba nafanya, yani unajua wewe unavyotangaza hivi nini, afu mimi siwezi kutangaza. Ni kipaji yani.
Jaribu kuiangalia kama karata imechanika sehemu umefanya ukagundua au ni vipi?
Na nagundua kwa magic, ndo maana yangu kwamba nagundua kwa magic. Yep.
Okay, turudi kwenye uhalisia wa maisha ya kila siku. Magic magicians nadhani kama sio mfuatiliaji, kama hapo wengi hawajajibrandi kihivyo. Wewe unajibrand vipi na hii kazi ya magician? Sijui kama unaifanya kama kazi au vipi, unaifanya vipi ili iwe kubwa zaidi, Watanzania wakufuatilie zaidi, upate pia nafasi za kushiriki kama kwenye ma events na vitu kama hivyo ili upate pesa.
Sasa ukishaongelea mambo ya event ndo muda huu jamani, kama una event yoyote. Maana nishashiriki events mbalimbali, events za watoto kwenye conference, majukwaa kama Cheka Tu ndo wanashiriki. Kwa hiyo huwa nashiriki event tofauti tofauti ikija na kama ipo. Na ndo maana nikawa naita kwamba ni kiini macho, ni kwamba naweza nikajifix na uwezo wa kubadilika. Ukiachana na magic, nickname yangu nyingine achana na Boom Shakalaka, mimi ni the stylish magician. Kwamba stylish magician ni vipi? Kwamba na fit katika kila mtindo. Naweza nikafanya magic kwa mfumo wa comedy, naweza nikafanya magic kwa ajili ya watoto, naweza nikafanya magic kwa ajili ya event ya watu wazima, naweza nikafanya, yani na fit event zote isipokuwa msibani. Ndio maana ukienda kwenye account yangu ya Instagram boomtz_ utakuta niko katika majukwaa mbalimbali na kote nimefit, kwa nabadilika. Event yote kama ipo na huwa nashiriki, ndo shughuli yangu hapa mjini. Naam.
That's great. Na umeshapata nafasi pia ya kushiriki labda kwenye mikutano ya viongozi na nini?
Mikutano ya kisiasa nishashiriki mmoja ambayo ilikuwa kama vile ni tukio fulani nilishiriki, ilikuwa ni Mei Mosi, mkoa fulani hivi niliitwa ndo nilishiriki kwa, na pia nishashiriki kikao cha kiongozi na ni event ya kiuongozi.
Okay, ni msanii gani wa muziki ambaye unamwangalia sana, unapenda kile ambacho anafanya, jinsi ambavyo anaimba na nini?
Usatobda Online TV. Hapa muda sio mrefu tutasikia kati ya Mondi au Harmonize nani. Sio shabiki wa kiukweli mimi kwa upande wangu kweli kabisa. Mimi ni mtu wa movie, napenda movie. Na ndo semaga napata idea zangu nini na nini, kwa hiyo sio kwamba sifuatilii muziki, nafuatilia, lakini haunikoshi kama ninavyokoshwa na movie.
Muziki haukukoshi kama ambavyo unakoshwa na movie.
Movie.
Ushawahi kuigiza labda tamthilia, filamu yote?
Nishai kuigiza, sema hizi short clips, nishai kuigiza short clips, short film. Hivi na matangazo na yenyewe ni maigizo. Basi na penyewe nishai kuigiza pia.
Sawa basi. Mimi ningependa nikupe nafasi ya kuongea na Mashabiki ambao wanakutazama wameona hiki ambacho umekifanya, umetupiga, mimi sielewi mpaka sasa hivi kilichofanyika. Nataka pia urudie ya mwisho mwisho na nini. Nataka uongee nao, uambie kile ambacho unacho kwenye mind yako, nini ambacho unakihitaji kutoka kwao hasa.
Kitu kikubwa tunachokihitaji kama watu jamani wasanii sisi tunaomba support yenu ndo kila kitu. Kama na mimi nanichukulia kama msanii ambao naamini mimi ni msanii, support ndo kitu kikubwa. Na planning ndo nao ni kubwa kwa sababu hatuna kipindi cha magic hapa Bongo. Sana natamani kuwa magician wa kwanza kuwa na kipindi cha magic kwenye TV, kuwa na show ya magic. Sio mazingaombwe jamani, yale 200 200, hapana. Show kabisa, watu wanaingia kwa noti noti nyekundu zimechangwa nyingi. Sio kwamba ni idea, tayari vitu vyote vipo. Kwa ni utekelezaji, tunasubiri mtu mmoja aje ajichanganye aweke hela tu tufanye kazi. Kwa ni support tunahitaji, na event zipo. Na pia kazi zangu nyingi zipo. YouTube unaweza kuona kazi zangu, Instagram unaweza kuona kazi zangu, YouTube kwa jina la Boom TZ, BOOMTZ, unaona kazi. Hata Instagram na penyewe ni BoomTZ underscore kale kamstari ka chini, utaona kazi zangu kibao. Yeah.
Basi sawa, nataka tufanyie trick ya mwisho tuione hapa. Nataka hawa ambao wanatazama wawe serious na kazi yao, waangalie vizuri, lakini pia naomba cameraman waangalie vizuri na yeye, sio kama anapigwa peke yangu, tupigwe wote. Yes, twende kazi.
Mkishaka katika perception ya kupigwa msijali, mtapigwa kwa sababu kwenye magic tunaamini the closer you look the less you see. Kwa concentrate sana unakuwa umenipa ya time ya kuchapa vizuri. Naamini unavijua hivi, ushavionaona kwenye clip zangu kama ushaviona mara nyingi. Nahisi huu ni wakati wa wewe pia kufikiwa na hii huduma ya kupigwa kwa hivi vidude. Kwamba hii hapa ni kwamba nakufundisha na wewe kufanya, kwamba sitoishia tu kufanya magic, ila waga napenda kufundisha kufanya magic. Kwa naenda kufundisha kufanya magic. Tunafanyaje hivi vidude? Kiangalia kikague.
Nika sponge fulani hivi.
Basi nikitoza leo nabahatika kufanya magic ni kwamba mimi nitachukua cha kwangu, sawa? Nitakiweka huko. Na wewe chukua cha kwako, sawa? Kishikilia kwa nguvu, afu geuza hivi. Mimi kwa kutumia uwezo wangu nitafanya hivi, nikisema BOOM SHALAKA kimepotea. Amini usiamini, ni wakati wako sana wewe kuweza kufanya, sawa? Hebu sijui tusemeje, tumia power of mind, yani kama vile unafikiria kitu afu anza kuminya minya hivi kama vile, yes.
Nifikirie.
Nifikiria assume kama vile, yani nifikiria kama vile kinapotea, ni unakipoteza. Kwa real wanasema ukiamini, yani imani, kumbe imani na kufumba macho vinaendana. Amini, amini, yes, vizuri, afu geuza mkono hivi taratibu hivi, geuza hivi, alafu fungua kidole kimoja kimoja taratibu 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 taratibu, fungua, fungua, fungua vyote.
Mbona vimetokea viwili?
Itakuwa ni kosa itakuwa limetokea, ilibidi vipotee.
Okay.
Okay, hebu ngoja tujaribu tena, tuvipoteze bana.
Sawa.
Sawa, let's do it. Sawa, kwamba utavichukua, vishikilie kwa nguvu, alafu fanya hivi, fanya kama unasonga songa hivi. Yes. Ndugu watazamaji, amefumba macho akiamini imani na ambatanishwa na kufumba macho. Alafu geuza mkono hivi, alafu kunjua, fungua tu. Fungua tu kawaida.
Mbona vimetoka zaidi ya viwili wakati nilikuwa na viwili mkononi?
Na hiyo ndo magic jamani. Ndugu watangazaji, mliyemtuma niulize maswali anashangaa na yeye mwenyewe.
Naomba urudie kwa mara ya mwisho please. Nataka ni prove kitu. Lakini pia nataka nihakikishe kama kweli nilivishika viwili au nilishika kimoja.
Magic is done once. Yeah. Kwa magic ya hivi ndo hivyo. Niliambiwa ya mwisho jamani. Kama nilikuwa natumia mizimu, mizimu yangu ilijipanga kwamba sasa hii ndo ya mwisho. Yeah.
Unafanyaje hivi? Yaani bado sijapata jibu la kuniridhisha niseme okay, kumbe anafanya hivi.
Kipaji, mwisho wa siku ni kipaji tu. Mwenyewe anajikuta tu unafanya, ni kipaji.
Huwa unafanya nini kujifunza zaidi?
Hivi. Kama nilivyokuambia mimi, movie, story, kusoma vitabu, movie, kuangalia katuni ndo aga napataga nanili zangu nyingi, idea zangu nyingi na create kutokana na hapo. Na sehemu nyingine chooni, nikaa chooni waga nakaa muda mrefu kweli. Kule ndo ideas zinakopatikana za magic.
Okay. Basi sawa, Danson TK anaambia mfanye ya mwisho bwana, tuondoke zetu, ya mwisho tu prove ndugu yangu. Mimi bado okay, we ya mwisho.
Unajua shida ya magic ni kwamba haina mwisho. Kila mtu anatamani mwisho, mwisho nikifanya itakuwa tena na tena na tena tena, tufungie hapo. Na
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako, lakini pia kwa vile ambavyo umeweza kuvizungumza, lakini pia kwa Watanzania ambao wanatazama, nadhani umeona kila kitu ambacho Boom Shakalaka amekifanya hapa. Kuna vitu ambavyo amefanya mimi hadi sasa hivi sijaelewa, yani imekuwaje kuwaje, au sio? Lakini pia najua utakuwa umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama kuna kitu umeshtukia, comment hapo chini na uniambie ili baadaye nijue na mimi kuna sehemu nilipigwa, au sio?
Kwa nini mmekaa kustukiwa stukiwa jamani? Simpokee tu ilivyokuja hivyo hivyo. Kwa nini mkae kustukiwa? Mnahofia nini kustukiwa?
Ni vitu ambavyo si vya kawaida, unajua.
Na ndo maana ya kipaji. Kipaji sio kitu cha kawaida.
Basi mimi nikushukuru time yako ndugu yangu.
Nashukuru pia.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.